Huyo nyanya unajua nilikuwa nasikia hata alikuwa anachezanga aviator. Nasikia alikuwa na kiherehere mingi sana ya kujifanya mpaka engineer. Una shosho wa miaka 70 anajaribu kufanya vitu za vijana.
Usikii sasa acha nikwambie hiyo story nikaa hujui. Hujui vizuri Jonga alidedi. Sasa waona hiyo siku ambayo alipigwa na transformer, alikuwa amemedi hapo down. Si unacheki? Sasa vile alikuwa amemedi na juu kulikuwa na kunguru. Juu, si wajua wale mandege wengine weusi. Hao sasa hao mandege nikawa walikuwa nasikia kiu, walikuwa nasikia kiu. Sasa in the process of kusikia kiu, wakaenda wakaanza kudonadona mafuta.
Oh,
Sasa msee ile design ya mdono mdono nini nini bana, ski zikafanya ra ra ra, waya zikashikana. Sasa venye waya zilishikana hivi, alafu hiyo nyanya sijui nikaa alikuwa acheza aviator juu kwa sababu nasikia alikuwa na simu.
Wewe shosho mimi najua hata nilistukanga sana. Unajua mimi hiyo story wewe sio mtu wa kuniambia. Although sijui mbona story yako inakaa ya uongo. Juu mwenye mimi aliniambia hata alikuwa ananionyesha video.
Ai,
Juu mimi hakunipea story ya kunguru. Hiyo story ya kunguru naona wewe ndio umepika mzee.
Ai.
Eh? Hapo nayo umenidanganya, si ndio?
Nimekudanganya lakini
Huyo shosho nasikia alikuwa anajaribu kupanda huko juu. Ati ni stima zilikuwa zimepotea kwa kijiji yao.
Hey.
Sasa sasa watu wamezungukana hivi kuulizana ni nini? Kwani stima zimeenda wapi? Shosho akainua mkono akasema acha nizitengeneze. Akachukua ile kamba ya kufunga ng'ombe.
Hey.
Akapanda huko juu. Shosho hata hakujua ni waya gani ni gani.
Hey, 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 hey,
Nasikia alipigwa shoka akarushwa huko.
Hey. Na ni kama huyo akosi alikuanga na zile vita za Mau Mau.
Akakauka hivi.
Unajua watu kama hao na pia inaweza kuwa mchawi mchawi.
Roho juu.
Eh.
Msee.
Rada.
Kuna do fulani nilikuwa nangoja hapa hivi.
Eh.
Usikii zimeingia mzee sasa.
Oh.
Eh? Si ufanye aje? Eh?
Ati zimeingia ngapi?
Wachana na pesa zenye zimeingia. Hizi ni za simu yangu sio zako.
Eh, sawa sawa.
Si ufanye aje?
Eh.
Kuna kitu fulani nataka uniendee.
Eh.
Alafu jioni kuna kitu nataka tu organize.
Ai, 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 ai.
Eh? Sasa Ni generator.
Pesa ngapi?
Nataka uniendee generator.
Vipi sasa generator nitabeba vipi?
Ile ya stima bro, si tulie, mimi ndio nakuoga, mimi ndio nakupanga. Tulie nikupa kutoka hapa hadi center na kurudi ni dongapi?
Ukuanga so.
So alafu bas, alafu sasa pesa
Alafu unajua hiyo so niko na transformer.
Bas tulia hapo kwa transformer ndio nilikuwa nakuja. Wacha kuenda mbele yangu.
Oh. Sawa.
Mimi ndio niko na pesa. Ni kuongeza hizo za hiyo generator. Generator ukipanda tuktuk, hiyo generator wanalipishanga 150.
Ama 200.
Wacha tuseme 200. Aya, so yote inakuwa 450. Alafu nikuongeze yako sasa ya kazi, si ndio? Ruabe. Inakuwa 650, weka namba.
Haina shida, eh. Haina shida mzee. Mimi nilisemanga hizi vitu za kutumwa.
Weka haraka. Weka haraka, nataka niende ni organize hizo vitu zingine.
Sawa, hii hapa, hii hapa.
Make sure umerudi within 30 minutes.
Sawa.
Sawa.
Wewe ina mambo. Wewe kila kitu itakuwa tu fine.
Hello. Sawa, jioni.
Light, light.
Light. Hey, light, light. Ni aje mkuu?
Ah, mimi niko fiti lakini Mazee wajua mazee mimi.
Rada.
Mi leo nilikuwa nitulia tu hapo home. Alafu nikasikia simu da. Uko wapi? Nasema niko home. Alafu akaniambia ati oh, nataka nikutume mahali ati sasa venye sasa hata sitaki kukwambia. Mazee wajua ndama akaniambia je ndama imeza msumari bana.
Ya, ndama msumari msee.
Ndama imemeza msumari sasa yuataka niende sasa hivi. Kwa veterinary services sasa hivi na mimi hata naona tayari ninchelewa mwanangu. Sasa mwanangu ukinisaidia hiyo bike nitasikia vizuri.
Usilie mzee, wacha kulia. Unajua mwanaume inakuanga ni kukausha mzee. Sasa mzee usikii, hii baiskeli ni ya tukuu mzee. Unaona jamaa nafanyanga kazi hapo kwao.
Ni ya?
Ako kadogo ni ya tukuu. Ako jamaa.
Tuko yupi huyo?
Kale kamzee kadogo nafanyanga hapo kazi kwao.
Oh, hapo kwa tukwetu.
Sasa nilikuwa nafika hapa hivi soko, niende nichukue kitu alafu sasa niishie. Lakini sasa juu wewe uko na emergency na ni bro. Wewe kitu utafanya mzee, juu hii bike si yangu ni ya mtoto, utafanya kunichungia mzee fiti.
Sasa haina mambo mwanangu, lakini shukrani mwanangu, mimi sikujua kama utaniokolea hivi boy.
Hawa watu ni kuokolea. Na sasa kitu utafanya ni hii. Unaona saa 9, unajua saa 9 ni mimi napelekanga maziwa. So kitu tutafanya ni saa 9 make sure mzee imefika mzee.
Afuli mwanangu, sasa usisema saa 9. Hii ni kitu ya dakika 2 mwanangu.
Fiti mzee. Wewe fanya aje? Wewe fika, wacha mimi niingie mguu. Wewe utanini? Wewe fika mzee kwanza.
Ai, mrembo. Oa, mrembo mambo. Usiwe hivyo naye eh? Usiwe na haraka baba. Eh?
Watakaje?
Mambo vipi bana eh?
Poa.
Mbona naona mtoto, mbona watembea peke yako lakini bana masaa eh?
Niko na shughuli.
Ati ulikuwa enda?
Shughuli.
Sasa mbona enda shughuli kama umenuna bana? Usikuwe na usikununa nuna. Wewe aga uko na boy.
Nani mimi?
Uko na boy ama you Eh?
Sina. Niko single.
Ama you can Usikie hata mimi manze niko soko.
Niko soko. Walai.
Ama niekee huyu kijana ile mchele yenye nilikuwa nafaa kupeleka kwa bash. Kona kiherehere sana. Nimwekee alafu nimtoke.
Ai, na mbona nikaa uko na stress hivyo madam? Usikuwe hivyo eh? Uko na stress kwani?
Ai, mi sina Mi sina stress.
Naona ni kama kichwa kidogo mimi.
Achana tu na hiyo story. Unakunywanga soda?
Soda mimi nakunywa. Ni kitu gani mi hakuna kitu yoyote mi wasikuli.
We jamaa, Yujoo.
Ai, wewe
Acha kuniharibia ndoto. Wewe usiniharibie ndoto.
We, Yujoo iko wapi baiskeli bwana?
Wapi generator?
Eh? Ati?
Iko wapi baiskeli mzee?
Wapi generator?
Ai.
Ai. Oya ni oya. Oya nifikaje fikaje hapa?
Wapi generator?